Saidi, unataka nini bwana asubuhi asubuhi?
Mwenendo wa timu yetu si mzuri.
Wewe umejuaje mwenendo sio mzuri bwana Saidi?
Mechi takribani nne, hofu tele imetawala.
Hapana, katika mchezo wa mpira matokeo ya namna hiyo yapo Saidi, lazima uyakubali. Sare kwenye matokeo ya mpira ni katika matokeo matatu ya timu kupata.
Lakini sio Yanga hii ambayo tumeizoea. Yaani Yanga hii ya misimu mitatu minne ya nyuma haikuwa hivi.
Na ni kweli, lakini sasa tutafanyaje? Na ni matokeo yametokea. Kwa hiyo tunaangalia pale ambapo tumeteleza, tunajaribu kurekebisha.
Nimearifiwa kwamba mmehitaji ripoti ya kocha kwa mechi hizi ambazo hamkufanya vizuri.
Unajua sasa hivi tuko kwenye break, eh? Nafikiri ya siku 10. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama viongozi kuomba ripoti ya kocha, yeye anaonaje timu na mwendelezo wa timu ukoje, ili kwamba tuweze kutathmini na kufanya maamuzi.
Aeleze kwamba kwa nini timu haifanyi vizuri,
Sio kwamba ifanye vizuri, kwa nini kiwango cha viwango vya wachezaji vimedrop.
vimeshuka. Kwa hiyo hiyo anapaswa aielekeze kwenu haraka iwezekanavyo.
Ndio maana yake kama viongozi lazima tunapoona kwamba kuna sehemu ina shida au kuna tatizo, ni wajibu wetu kuomba vitu kama hivyo.
Na nyinyi mnaamini kwamba kocha anafahamu vizuri.
Kwa sababu yeye ndio yuko na wachezaji muda wote. Yeye yuko na wachezaji muda wote, kwa hiyo anaweza akawa na maelezo mazuri.
Na viwango vinashuka.
Nasema yeye kocha, ngoja kwanza tusubiri ripoti ya kocha atueleze kwa nini hichi kinatokea, alafu baadaye kama viongozi tutakaa, alafu tutaona nini cha kufanya.
Naona kama kuna moto na waka hapo.
Moto gani bana? Mimi sijauona. Mimi naona jua tuna mvua inanyesha hapa da.
Hiyo ripoti ya kocha kueleza kwamba nini ambacho kimepelekea timu kutofanya vizuri, na haya yanayozungumzwa na wadau wa soka wengi wanaamini kwamba kocha hatoshi, na nyinyi mnahitaji ripoti. Kuna moto hapo na waka.
Hapana. Unajua mchezo wa mpira ndugu yangu ni mchezo ambao unachezwa hadharani. Kila mtu anaona na kila mtu anaweza akatoa sababu zake kwa nini timu haichezi vizuri. Lakini kuna wataalamu ambao wamesomea kufundisha huu mpira ambao ndo makocha. Kwa hiyo mimi ninachoona kwamba tuvute subira, hao wataalamu ambao wamesomea hii kazi ya kufundisha mpira watupe ripoti yao.
Watoe ripoti.
And then baada ya ile ripoti ndo tutaona wapi pa kurekebisha, wapi pa kufanyia kazi.
Sasa kama mnahitaji ripoti ndani ya siku 10 hizi, na ripoti yenyewe hakutakuwa na madirisha ya usajili, ikizungumza kwamba wachezaji kwamba hawatoshi, inakuwaje sasa?
Hapana. Wewe hebu niambie mchezaji gani wa Yanga hatoshi pale?
Sasa shida iko wapi?
Labda wewe unaweza ukaona kwamba ukatusaidia kwenye hilo. Hebu tuambie kwamba kuna mchezaji gani wa Yanga hatoshi?
Wote wanatosha. Sasa shida iko wapi?
Ndio maana nasema wako wataalamu ambao wamesomea ili swala la ukocha. Kwa hiyo tusubiri kocha atuelezee, alafu baada ya hapo tutaweza kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanya kama viongozi.
Na kuna wengi wanaoulizia bwana Faridi Mussa pamoja na Shobo, hivi hawa ni majeruhi ama wako fiti?
Ndio hiyo tunasubiri. Wewe subiri, tunasubiri nayo tumeiomba hiyo. Kutaka kujua. Nayo hiyo tumeomba kupitia benchi la ufundi kutaka kujua mwenendo wao ukoje na kwa nini hawachezi.
Ripoti ielekezwe pia hapo. Ili zito kwa kocha.
Hatujui. Inawezekana ikawa jepesi tu kwake kulijibu.
Sasa kama wachezaji wako fiti na hawachezi, sasa maelekezo anaweza kuzungumza kwamba viwango vyao
Sasa wewe umejuaje kama wako fiti bwana?
Anaweza kusema kwamba viwango vyao si vizuri, yani kwamba hawampi kitu kwenye uwanja wa mazoezi.
Sasa wewe umekaa na Faridi na unamfahamu Faridi miaka nenda rudi. Umekaa na Abubakari unamfahamu Abubakari miaka nenda rudi.
Ndio.
Mtu akikwambia Abubakari mbovu au akikwambia Faridi mbovu, utaamini au hutaamini?
Sitoamini. Mimi naongea, mimi sitoamini kabisa hilo.
Utaamini, eh? Hutaamini hilo, basi subiri.
Kwa na mimi nikisema kocha hafai, mtaniamini?
Sijui kwa mawazo yako. Kwa mawazo yako mimi sijui.
Kocha
Kama wewe unasema hivyo sawa.
Kocha Pedro. Kocha wa kiwango cha hali ya juu. Mechi dhidi hivi mechi gani amkulenga lango?
Sasa ngoja mimi nikueleze kitu kimoja.
Ndio kiongozi.
Maana wewe haya maneno yote unayoleta hapa ni kutokana na Yanga kutoka sare katika michezo yake.
Ndio.
Na mchezo wa mwisho ambao sisi tumecheza, wewe mwenyewe ulikuwa shahidi.
Ndio, nimekuwa shahidi kweli.
Pacome kakosa goli pale la wazi kabisa.
La wazi kabisa.
Sasa alitakiwa Pedro aende pale afunge.
Na Mwanengo kakosa goli la wazi.
Mwanengo kakosa goli la wazi kabisa lile la mwisho. Sasa ulitaka Pedro aende pale afunge.
Sasa ripoti ya nini kama mnajua hayo? Ripoti ya nini kama mmefahamu kwamba kocha anafanya kazi yake lakini wachezaji ndio wanawaangusha?
Ni lazima kama uongozi, unajua tusikae tu kusema kama uongozi ni lazima kocha, inawezekana kuna vitu zaidi ya hivyo.
Huenda kuna changamoto labda ya wachezaji ambao wana mgomo.
Yani kuna vitu zaidi ya hivyo inawezekana. Sasa akitueleza sisi tunakuwa tunajua ni wapi pa kurekebisha, wapi pa kuongeza nguvu.
Na ripoti inahitajika haraka iwezekanavyo
As soon as possible.
ili mfahamu mbivu na mbichi. Lakini kwa jinsi unavyoiona Young Africans kwa hivi sasa, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano hapo Jangwani. Hii Yanga hii ni Yanga ile ya siku zote.
Mpira ndo uko hivyo. Yaani mpira kuna wakati mnaweza mkakuwa na kiwango cha hali ya juu, alafu kuna wakati kiwango kinashuka, kuna wakati kiwango kinaweza kuwa cha wastani. Sasa hizo stage zote hizo wakati mnapitia mnatakiwa muwe mnafanya tathmini ya vitu ambavyo mnapita navyo.
Nimesikia mshaanza vikao vya kumpata kocha mpya.
Ndugu yangu, sasa hivi ndo tuko kwenye raundi ya pili ya ligi, msimu wa pili.
Ndio.
Tuna miezi kama mitatu minne miezi ya kumaliza ligi. Na makocha wengi ambao wameajiriwa ni sasa hivi wengi wameajiriwa kwa msimu kwa msimu.
Ni Yanga nyinyi hamshindwi.
Yanga hatushindwi.
Nyinyi hamshindwi.
Basi subiri, kama wewe unaona hatushindwi, subiri tutakupa taarifa.
Lipi neno lako kwa Yanga?
Wana Yanga wao wapole tu, sisi tu hicho ambacho wao wanakiona na sisi tumekiona.
Oh, kumbe. Sawa, shukrani sana.
Bye.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.